Tunatoa shukrani zetu za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kwanza kwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pili kwa kuwapandisha madaraja walimu wengi sana, watumishi kwa ujumla, hasa walimu wakiwa wengi sana kwa mwaka jana 2021. Lakini pia tunatoa shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kulipa madai mbalimbali ya walimu yakiwepo mapunjo ya mishahara. Kipekee sana tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa ujenzi wa vyumba vya madarasa nchi nzima. Sisi kama walimu mkoa wa Dodoma tunaamini motisha ya awali kabisa ni mazingira rafiki ya kufanyia kazi. Na hivyo ujenzi wa vyumba vya madarasa nchi nzima umepunguza msongamano madarasani, lakini pia umetengeneza mazingira rafiki ya walimu kufanya kazi kwa maana ya kufundisha na wanafunzi kujifunzia. Tunayo kila sababu ya kumpongeza sana Mheshimiwa Rais pamoja na wanaomsaidia kwa kuendeleza mji wa Dodoma ambayo ndio makao makuu ya chama, kwa maana ya chama ambayo ni makao makuu ya nchi, serikali na sisi chama cha walimu. Tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais. Sisi kama viongozi wa chama mkoa wa Dodoma tutaendelea kumpa ushirikiano Mheshimiwa Rais na tutaendelea kushirikiana na serikali yake katika kutengeneza mazingira rafiki ya walimu kufundisha. Kimsingi, nichukue fursa hii pia kipekee kabisa kuwapongeza sana viongozi wetu wa Chama cha Walimu Taifa. Hapa nikiwa namzungumzia Kaimu Rais Mama Dina Mathamani, tunaye Katibu Mkuu Comrade Deus Seif, lakini tunaye Naibu Katibu Mkuu Comrade Japhet Maganga, lakini tunaye Mweka Hazina Taifa Comrade Abubakar Alawi. Viongozi hawa wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba haki na maslahi ya walimu yanaendelea kupatikana na yanakuwa kipaumbele cha muda wote. Aidha, tumie fursa hii kuwapongeza sana walimu wote wa mkoa wa Dodoma kwa matokeo ya kuridhisha ambayo yametoka hivi karibuni ya darasa la 4, darasa la form 2, sijui darasa la ngapi, lakini na form 4. Kama walimu wamefanya kazi nzuri sana sana sana. Toe wito kwetu sasa, shule zimefunguliwa. Kwa hivyo niwaombe walimu turudi kazini, tukaendelee kuchapa kazi kama sehemu muhimu ya kutengeneza uhalali wa viongozi wa chama kudai haki na maslahi yao. Sisi kama chama cha walimu, kauli mbiu yetu huwa ni wajibu na haki. Na kwa maana hiyo bila kutimiza wajibu hauwezi kupata haki. Kwa hiyo tunawaomba sana walimu waendelee kutimiza wajibu wao, warudi makazini kwa ajili ya kuchapa kazi kimwili na kisaikolojia. Ndugu waandishi wa habari, hivi karibuni kumeibuka tena kikundi cha walimu wachache ambao wamekuwa aidha wakiita waandishi wa habari au wakitaka kufanya hivyo kwa kushinikiza viongozi wetu wa kitaifa kwa maana ya Katibu Mkuu Taifa Comrade Deus Seif na Mweka Hazina Taifa Comrade Abubakar Alawi waondoke madarakani Kinyume kabisa cha katiba, kanuni, taratibu na matakwa yaliyo wengi kwa maslahi ya wanayoyajua wao. Kikundi hiki chenye nia ovu ambacho kimsingi kimeanza kufanya hivyo, sisi kwa uchunguzi wetu ni aidha kinaasisiwa na watu ambao walikosa uongozi au watu hao wenyewe wanafanya hivyo. Kwa bahati nzuri, makomredi waandishi wa habari, chama cha walimu ni chama pekee cha kitaalamu ambacho kina demokrasia pana sana. Ni mara chache sana, mara chache sana mtu akigombea, mwanachama wetu akigombea uongozi wa chama cha walimu kuondolewa kwa sababu hii ama ile. Lakini mara nyingi wanachama wetu wote ambao wamekuwa wakigombea huwa wanachukuliwa hivyo hivyo. Na ndio maana wakati fulani unaweza kukuta chaguzi za chama cha walimu zina wagombea wengi kuliko kawaida, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akawa eliminated as long as tu amekidhi matakwa ya kugombea nafasi hizo. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya chaguzi ambazo ni za demokrasia, chaguzi zenye za haki na huru. Lakini kwa bahati mbaya sana watu wanaoshindwa chaguzi hizi wachache, badala ya kuungana na wengi na walioshinda kutekeleza wajibu na kufanya kazi, huwa wanaweza wakaanzisha kikundi cha kuwasema na kuwananga viongozi wa kitaifa kwa sababu hii ama ile. Ndugu waandishi wa habari, kikundi hichi kiovu kimekuwa kikijificha kwenye vichaka vya hoja tatu. Hoja ya kwanza, katibu mkuu na mweka hazina. Kikundi hiki wanasema katibu mkuu na mweka hazina watolewe ofisini kwa sababu wana shauri la kujibu Kisutu. Ndugu waandishi wa habari, nisingependa nizungumzie sana swala hili kwa sababu liko kwenye mikono ya mahakama na si vizuri kuzungumza jambo ambalo liko kwenye mikono ya mahakama kwa sababu ya kuheshimu heshima na mamlaka ya mahakama, sintolizungumzia.
Sisi Chama cha Walimu tunaunga mkono jitihada zote zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu za kuleta maendeleo katika nchi yetu. Na sisi viongozi wa Dodoma na hasa wakina mama tunamuunga mkono sana kwa dhati ya moyo, na tunaendelea kumwombea Mungu aendelee kumlinda, aendelee na kazi zake vizuri. Ndugu waandishi wa habari, sisi wenye viti wa Chama cha Walimu mkoa wa Dodoma tumekutana kwa ajili ya kupinga yale yote yanayozungumzwa kwa ajili ya kukichafua chama chetu. Chama hiki kimejengwa kwa misingi imara kabisa na waasisi wetu na viongozi wetu wa chama wanaendelea kuiga na kuboresha na kuendeleza yale yote yaliyo mazuri ambayo yalijengwa na waasisi. Tunaposikia baadhi ya kikundi cha watu, kikundi cha wawakilishi, kikundi cha walimu ambao wanabeza juhudi zinazofanywa, kwa kweli tunasikitika. Ndiyo maana imetuia leo tumewiwa kukutana na nyinyi waandishi wa habari ili kukemea vitendo vyote viovu vinavyofanywa na vikundi hivyo.
Chama cha Walimu ni chama huru na mwanachama wa chama cha walimu ana haki ya kutoa maoni kwenye chama cha walimu, na katiba yetu ya CWT imeruhusu hilo, lakini katiba imeweka utaratibu wa kupokea maoni hayo kwa kila ngazi. Hiki sio chama cha viongozi, lazima tulielewe, ni chama cha viongozi pamoja na wanachama wote ambao ni walimu wa Jamhuri, walimu wa Tanzania. Kwa hiyo ngazi ya kwanza ambayo inamruhusu mwanachama kutoa maoni yake ni ngazi yake aliyopo pale kwenye tawi lake. Tuna uongozi kila tawi Tanzania nchi nzima. Kwa hiyo nategemea Mwalimu Asi Mwaliego angeweza kuanzia kwa mwakilishi wake wa tawi na kumpa maoni yake juu ya kinachoendelea kwenye chama cha walimu, na akaingia kwenye vikao rasmi na muhtasari rasmi wa kule shuleni. Lakini pia tuna ngazi ya wilaya ambapo tuna mkutano mkuu wa wilaya Tuna ambao unawakilishwa na kila mwakilishi kutoka shuleni. Kama yeye sio mwakilishi, maoni yake anaweza akaletwa na mwakilishi wake na akafika kwenye mkutano mkuu wa wilaya na akaingia kwenye mitasari rasmi ya vikao vya ngazi ya wilaya. Tuna kamati ya utendaji inafanya vikao vyake kwa mwaka mara mbili. Na pia tuna kamati ya uendeshaji ambayo kila baada ya miezi mitatu inakutana. Na vikao vyote hivyo vinamruhusu mwanachama kuleta hoja yake na tukamkaribisha akatoa hoja kwenye vikao. Sio kwamba kwa sababu vikao vinakaliwa na viongozi mwanachama haruhusiwi kufika. Mwanachama anaweza akawa na hoja yake binafsi akaifikisha kwenye kikao na ikajadiliwa. Mwalimu Hansi hakuwahi kwenda sehemu yoyote kule, kuanzia kwenye tawi lake mpaka kufika ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa hata na taifa. Vivyo hivyo hata ngazi ya taifa, labda tuchukulie kwamba jambo lenyewe analoliongelea ni la kitaifa. Tuna kamati ya utendaji ya taifa angeweza kupeleka hoja yake pale ikapokelewa, na kamati ya utendaji ya taifa ikaleta hoja yake kwenye baraza la taifa, na baraza la taifa likiona kuna umuhimu wa kuchukua hatua yoyote katika hoja aliyoileta, tungechukua. Wamefanya hivyo wanachama wengi. Hivi karibuni mmeona mara ya mwisho wanachama wawili walileta hoja na tukaifanyia kazi, ikamwajibisha mtu mmoja. Kwa hiyo hatuna ubaguzi kusema kwamba huyu ni mwanachama aje, huyu ni kiongozi aje, huyu sio huyu mwanachama asije. Kwa hiyo Hansi hajatumia utaratibu wa kwenda kwenye press. Lakini jambo lenyewe analoliongelea sasa kubwa sana la viongozi liko mahakamani. Liko mahakamani tayari. Mimi nitegemea shukrani kubwa ambazo angezitoa Mwalimu Hansi Mwaliego kwenye vyombo vya habari ni serikali yetu kufanya kazi kwa weledi mkubwa mpaka kufikisha watu wanaotuhumiwa mahakamani. Na akashukuru hilo tu, na akasema kwamba tunaziamini mahakama zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitatenda haki katika hili, na akawa na subira kuona mahakama inaamua nini katika jambo hilo. Swali la msingi ambalo tunatakiwa kujiuliza wote, ana wasiwasi gani wakati jambo lenyewe liko mahakamani mpaka yeye analipressurize kupitia nje ya utaratibu na kuanza kuliongelea wakati jambo lenyewe liko mahakamani na linasubiri maamuzi? Kwa hiyo Hansi aamini kwamba mahakama zetu zipo kwa ajili ya kumtendea haki kila mtu. Na mtu anapokuwa anatuhumiwa haimaanishi kwamba lile kosa amelifanya. Unaweza kutuhumiwa na ukakutwa una hatia. Vile vile unaweza kutuhumiwa na ukakutwa una hatia vile vile. Kwa hiyo mimi nimuombe Mwalimu Hansi kwa jambo lenyewe ambalo ameliongelea kwenye vyombo vya habari, hasa la viongozi wetu kuwa mahakamani, ajue kwamba wale watu wanatuhumiwa ni tuhuma na hazijathibitishwa na mahakama, na iachie mahakama ifanye kazi yake.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.